Karibu mpenzi mtazamaji wa ForumCC TV. Uko na mimi mtangazaji wako Verdiana Nsongo, ambaye leo hii nakuletea muhtasari na majadiliano kuhusu kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 5 ya mwezi Juni, lakini ikienda sambamba pia na maadhimisho ya siku ya bahari duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 8 ya mwezi Juni. Tutakuwa na wataalamu wa mazingira na masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, tukiongelea zaidi kuona uhusiano uliopo kati ya maadhimisho ya siku hizi yanaendana vipi na mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka 5. Na kabla ya kuanza mjadala wetu, ningependa tuwafahamu wataalamu wetu wa mazingira tulionao. Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Tidoson Cleophas, ni program manager kutoka UDEFO, lakini pia ni mtafiti na ninafanya shughuli za tathmini wa mikakati lakini na kuangalia sera katika program mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa pamoja katika mjadala huu.
Karibu sana.
Asante, naitwa Baraka Machumu, ni mchechemuzi wa mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ni kijana ambaye anajihusisha na kuandika habari za mabadiliko ya tabia nchi katika mitandao ya kijamii.
Tunapoongelea swala zima la maadhimisho ya siku ya mazingira duniani na siku ya bahari duniani, nini hasa maana ya maadhimisho haya?
Asante ndugu mtangazaji. Tunapoongea swala la maana ya siku ya mazingira duniani, maana msingi sio kwamba tunakuwa na definition kamili, lakini siku ya mazingira duniani iliandaliwa kabisa rasmi kwa ajili ya kutambua thamani na kuweka mipango, kujitathmini kwamba tumetoka wapi na tunaenda wapi, hasa katika mchakato wa uhifadhi na ulindaji wa masuala ya mazingira. Lakini vile vile hata ilivyo katika siku ya bahari, baada ya kuona kwamba kuna trendi kubwa ya uharibifu wa bahari, wakati huo tukijua kwamba bahari ina faida kubwa kwa mahitaji ya kila siku ya binadamu, ikiwemo masuala ya ajira, lakini ikiwemo masuala ya chakula. Umoja wa Mataifa ukaona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na siku ya kukaa na kutathmini, kuona wapi tunatoka na wapi tunaelekea katika uhifadhi na utunzaji wa bahari zetu. Kwa hiyo siku hizi mbili ya tarehe 5 na tarehe 5 na tarehe 8 huwa ni siku nzuri za kutathmini hali halisi na sehemu ambako tunaelekea, hasa katika kuelekea maendeleo endelevu.
Ni kwamba tunapoongelea hizi siku tunaangalia pia kila mwaka kuna kuja na misemo yake. Kwa mfano mwaka huu kwenye siku ya dunia tunasema tunayo dunia moja peke yake. Hii inaonyesha nini? Kwamba sisi ambao ni binadamu tunatakiwa tuilinde dunia, tufanye shughuli ambazo zitasaidia dunia yetu iwe sehemu salama ya sisi kuishi. Lakini pia kwenye siku ya bahari tunaongelea kuhusu kuuisha na kuleta hatua za pamoja katika kuhakikisha tunailinda bahari yetu. Tunasema bahari ndio sehemu ambayo zaidi ya watu milioni 44 duniani wanaitegemea.
Sawa kabisa. Lakini pia tumesikia kuna mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka 5. Hii nayo imekaije?
Tunapoongelea huu mpango ni mpango ambao serikali pamoja na wadau wa maendeleo, asasi na hata watu wameshiriki kuitengeneza ili Tanzania tuwe na dira, nini tunakitaka kama taifa, nini tunatakiwa tukifikie. Kwa hiyo ndani ya ule mpango zimeonyeshwa sekta mbalimbali, ikiwepo pia sekta ya uvuvi ambayo pia inategemewa, ikiwepo na sekta zingine ambazo zinategemewa na wananchi. Na tunasema sekta ya uvuvi imewekwa pamoja na ile sekta ya kilimo ambayo moja kwa moja unaangalia sekta ya kilimo na uvuvi, watu ambao wanaitegemea kwa Tanzania ni 70% ya Watanzania.
Lakini tunapoongelea swala zima la maendeleo, tunaona ni swala ambalo linajumuisha madaraja tofauti tofauti. Tunayo serikali, tuna wadau wa maendeleo, tuna asasi za kiraia na mashirika binafsi. Katika huu mpango mzima, nini hasa watu hao wanafanya tunapoangalia na tunapoilinganisha na huo mpango wa maendeleo wa tatu?
Nitajaribu kujikita kwa baadhi ya takwimu ambazo takwimu na taarifa ambazo serikali imekuwa ikizitoa hususan kwenye ule mpango. Moja ya takwimu yake ambayo wanaisema ni kununua meli moja na kuimarisha uvuvi. Na hiyo meli walikuwa wanaisema wataiweka sehemu moja inaitwa Mbegani.
Mbegani.
Ya Mbegani. Kwa hiyo watanunua ile meli kubwa kwa ajili ya kuwasaidia wale wavuvi wa eneo lile, lakini pia wataimarisha bandari.
Kwa faida ya mtazamaji, Mbegani mkoa labda.
Mbegani hii ni mahali ni kule Zanzibar. Ya, kwa hiyo ni eneo ambalo linasemekana lina wavuvi wengi. Kwa hiyo maana yake hili sasa kuwaunganisha wavuvi wa maeneo kati ya Zanzibar na bara ambayo ni Bagamoyo, wakaona wakiweka sehemu hiyo wanaweza wakaweka bandari kubwa kwa ajili ya uvuvi. Lakini pia kitu kingine, sasa kwenye upande pia wa serikali wanataka kuhakikisha wanaimarisha hii taasisi ya uvuvi. Serikali ipo taasisi ya uvuvi. Kwa hiyo maana yake serikali inaweka nguvu zake nyingi kuhakikisha kwamba hii taasisi inasimama vizuri, inajisimamia yenyewe na inawaangalia basi hadi wale wavuvi wa chini.
Sawa kabisa, tunaona kabisa hapo ni swala zima la uchumi wa buluu kama sijakosea, ndugu mtaalamu. Asante. Kaka hapa ametuelezea na ametufahamisha kuhusu serikali ilichokifanya. Tungependa kusikia pia kama kuna yaliyofanywa na sekta zingine tofauti tofauti.
Asante, na nishukuru kwamba kwa sababu baada ya mpango wa tatu wa taifa kuanza kutekelezwa, Watanzania wengi na wadau waliupokea kwa mikono miwili, na zipo jitihada nyingi ambazo wadau kama wadau, asasi za kiraia, lakini pia watu binafsi, kwa sababu kuna watu wanajitoa. Kuna kipindi fulani nilisikia, nafikiri wote mlisikia kwenye kampeni, mbunge fulani anasema kwamba nategemea ataleta hadi meli ili wavuvi wale wasiwe wanafanya uvuvi ambao ni wa kawaida. Kwa maana hiyo ni kuona kwa namna gani wanathamini resources zinazopatikana kwenye bahari, ikiwa ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya watu yanaendelea na uhifadhi pia wa bahari. Kwa hiyo wadau wamefanya jitihada nyingi. Zipo jitihada ambazo zinafanyika ikiwemo kutoa awareness kwa wavuvi, lakini pia na wale watu ambao wanaishi kando na bahari zile. Kwa hiyo ukishatoa awareness, ina maana watu kwanza watafeel kwamba kile kitu kina umuhimu wake, sio kufanya kwa maana ya kuitazama leo tu, wanafanya kwa kuitazama kwamba kesho yake vizazi vinavyokuja vitaendelea kunufaika na ile bahari, kwa sababu bahari, na tunavyosema dunia ni moja, kama msemo wetu tunavyosema wa siku ya dunia, dunia ni moja, bahari tulionayo ni moja, ni tuna maji, yani chanzo cha maji tulionayo bahari ya Hindi kwa ukanda kwa Tanzania ni ile moja, tuna bahari nyingine au tutatengeneza bahari nyingine sehemu nyingine. Kwa hiyo uhifadhi wa bahari ni jukumu la kwetu kwa pamoja. Kwa ndio maana wadau tunapata kwamba kuna uhitaji wa kushiriki kuelimisha wavuvi, kuelimisha wale ambao ni watumiaji wa bahari, kama wale wanaenda fukweni wasiende kuharibu yale maeneo ambayo tunatumia kama sehemu ya zawadi kutoka kwa Mungu pia. Lakini pia naweza kusema kwamba kuna jitihada pia nyingine zimefanyika, ikiwemo pia kuna mikakati ambayo imewekwa na hizi asasi, ikiwemo mikakati ya kuwasaidia wale wavuvi kupata zile zana ambazo ni nzuri katika uvuvi ambao ni uvuvi endelevu. Lakini pia kumekuwepo na michango ya moja kwa moja, kwa mfano zile CSR ambazo zinatolewa na makampuni kwa ajili ya kuhakikisha wanatengeneza kama ni maboti, lakini kama ni ununuzi wa nyavu na vitu vingine kwa ajili ya kufanya uvuvi ambao utaleta maendeleo endelevu, lakini pia kuelekea uchumi wa bluu. Kama ulivyosema, kwenye uchumi wa bluu tunasema tunategemea sana kwa asilimia kubwa, tunategemea mpaka 2030 tuanze kuzalisha ajira zaidi ya milioni 30. Kwa takwimu hizo kuna uhitaji kwamba kama tutakuwa tumeendelea kuharibu hizo milioni 30 ya ajira ambazo tunategemea kule, hatutazipata. Kwa kuna uhitaji wa nguvu za pamoja za kushirikiana ili kuinvest kwenye utunzaji na sustainability ya nini ya ile bahari, ili bahari tunapoenda kuitumia tujue kwamba ile trend tunayotegemea kwa 2030 tuwe na ajira ambazo ni milioni 30 ziwe zimeweza kufanyaje kufikiwa.
Kwa upande wa wadau hususan asasi pamoja na wa sekta binafsi wamekuwa wakifanya kazi ya kuhakikisha kwanza, moja, wanahamasisha utalii katika maeneo tengefu ya bahari, kwa maana kwamba yawe ni matumizi yake yawe ni endelevu. Lakini pia kuna taasisi zimekuwa zikitoa mitaji kwa wale wavuvi wadogo wadogo pamoja na wale wamama ambao wanajihusisha kwenye upande wa hilo eneo la uvuvi, kwa maana ya kununua samaki na kupeleka masokoni. Kwa hiyo maana yake watu wamehamasika kuja kwenye kuhakikisha wanalinda bahari. Taasisi zimehamasika, wadau na wabia, bila kuwasahau watu ambao wanafanya tafiti hususan vyuo na watu wengine ambao ni wanafanya tafiti binafsi, wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali kuona ni namna gani tutaweza kulinda hii rasilimali yetu bahari.
Lakini tumeshuhudia pia tunapoongelea swala zima la bahari, Kwenye fukwe na nini, tumeshuhudia mabadiliko ya tabia nchi yameleta athari nyingi sana. Kuna wadau wowote ambao wanashiriki kuweka sawa swala hilo? Maana nimeona wengi wanaweka meli, sijui huyu analeta mikopo na nini. Je, vipi kuhusu ile pwani nzima? Kuna asasi zote zinashughulika na kutunza maeneo hayo?
Nafikiri hakuna jitihada kubwa ambazo zimewekwa kwa kipindi hiki kifupi, hasa baada ya kuona matokeo makubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Watu wengi wameinvest katika kuhakikisha wanalinda zile fukwe na bahari kwa ujumla, kwa maana kwamba kwanza watu wanatoa elimu. Sasa hivi ukiingia kule, asasi nyingi zimejikita sana kwenye kuelimisha juu ya uhifadhi wa kingo zetu au fukwe zetu ambazo tuko nazo. Lakini pia kwa mfano pale Mkuranga, nafikiri utakuwa umeshapasikia Mkuranga kuna sehemu ambako bahari imekula kwa kiasi kikubwa eneo la nchi kavu. Lakini pia ukiingia, juzi nilikuwa natembea maeneo ya Koko, kuna maeneo ambayo watu wamejenga lakini maji yameongezeka kiasi kwamba yameanza kuingia karibia kwenye nyumba. Lakini pia nimeenda maeneo ya Msasani, nafikiri ni Msasani, yes, karibia na maeneo ya bichi za kwa Mikocheni. Kuna uhitaji wa kuweka nguvu za pamoja. Kwa sasa hivi kuna kampeni ambazo zinaendelea hasa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi hatuwezi kuanza nayo katika bahari pale pale baharini. Yanaanzia kule nje kabisa, na sio ya nchi moja kama nchi moja, ni mapambano ya ulimwengu mzima, kwa sababu inawezekana sisi tukapambana kama Tanzania, lakini kama Kenya, kwa sababu huko hewani hakuna mpaka, hasa likija kama ni greenhouse gases hazitazuia kwamba hapa ni Tanzania, hapa ni wapi. Kwa hiyo kunahitaji uwepo wa nini? Wa nguvu ya pamoja, na ndio maana unasikia kuna mkutano wa kimataifa kama COP26 ambayo imemalizika na ambayo tunaiendea. Tunategemea kuwa na mjadala wa pamoja ambao utalenga kupunguza gesi ukaa hewani, lakini pia na kuweka jitihada za pamoja za kumitigate, lakini pia na kuweza kuadapt hali halisi ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaendelea.
Kwa kuongezea ni kwamba zipo jitihada za wadau wanazozifanya, kwa maana kwamba zipo taasisi zinazojishughulisha moja kwa moja kuona watu ambao wameathirika wanasaidiwaje, kuwapa njia ambazo kwa namna moja zitafanya uhimilifu wa mabadiliko ya tabia nchi.
Asante.
Kule Mdimuni watu wamepigwa sana, hususan watu walioathirika zaidi ya watu 400 ambao wote ni wavuvi, kwamba hawawezi tena kwenda mbali kuvua nini? Kuvua samaki kulingana na vile vitu walivyonavyo. Sasa kuna watu, kuna taasisi zimekuja pale, zimewapa waweze kufanya ufugaji wa samaki, tunaita ni wa mabwawa. Kwa hiyo maana yake hizi zote ni jitihada za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wadau wapo wanafanya kwa namna moja ama nyingine. Kuna wadau pia wengine wanaendelea kutoa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi, wanaongelea kuhusu namna mawimbi ya bahari yanawasili watu na namna gani wanawasaidia. Kwa mfano kule huko Mdimuni kuna watu walikuwa wanalima mpunga karibia eka kadhaa za kwao za mpunga, tena sasa hivi zimekuwa na hazifai tena kulimwa, zaidi wanavuna chumvi kule ndani.
Nini kimesababisha zisifai tena?
Ni kwa sababu kwamba bahari imesogea hadi kwenye yale maeneo, kwa hiyo eneo lile lote limekuwa ni eneo la chumvi. Kwa hiyo sasa hivi kuna wadau wameenda kule kuwafundisha wale watu namna gani sasa waendelee, maisha yaendelee. Tuko pamoja. Kwa hiyo
Sawa kabisa.
wanapata chumvi na wanauza na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hizo ni jitihada za wadau, wamekuwa wadau mbalimbali wanazifanya.
Sawa kabisa. Kwa kifupi kabisa, ningependa kusikia pia mtazamaji naye nafikiri angependa kujua ili kwamba tufanye nini hasa. Nini kifanyike? Tukianzia kwa level ya mtu mmoja mmoja kabisa.
Nini kifanyike kwa mtu mmoja mmoja? Mimi kama mimi ni kuendelea kujifunza zaidi, kujielimisha zaidi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, kuangalia athari zilizopo kwenye jamii yetu na kufanya hatua moja ama nyingine kuangalia namna gani sasa naisaidia jamii yangu. Mimi kama mtaalamu nitaendelea kufundisha, nitaendelea kufanya utafiti kuangalia namna gani tunaweza kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi.
Asante. Lakini pia kwa upande wa taasisi, mimi najua ninaamini sana katika takwimu, na lakini pia takwimu zinasaidia sana kwenye kufanya argument, na mtu unapokuwa unamwambia kwa statistic, Kwa sababu hapa tulikuwa tunatoa mifano reality, pengine tungekuwa na statistics, kuna mtu atafiri ataona kwamba kweli kuna hatua, kuna uhitaji wa kuchukua action.
Kuna tatizo.
Kwa mimi nitoe msisitizo sana kwenye swala la kufanya tafiti na kuja na takwimu sahihi, lakini pia na kuhakikisha tunahakikisha zile takwimu zina make essence, zinakuja kuelezea katika uhalisia ili watu wajue kwamba kweli kuna shida kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa kabisa.
Lakini pia mimi nilikuwa nashauri kwamba kama kuna uwezekano kuwepo na vituo maalum vya kuweza kuwasaidia watu kuwa ni wabunifu, kwa sababu kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kila nchi inakuja na njia yake. Kwa tunakaa tunafanya, kwa mfano kama alivyosema Mr. Baraka pale kwamba wameenda kule Mdimuni, watu walikuwa na lima mpunga, baada ya kuona mambo yamekuwa mabovu ikabidi wabadilishe mfumo wa kupata resources. Zote ni resources za bahari, lazima tuendelee kufanyaje kuzipata. Watu kama kwenye kilimo cha mpunga wakaanza kuvuna nini? Chumvi. Kwa vipo vitu vingi vinavyoendelea. Pengine tulikuwa tunategemea miti kwenye mkaa, lakini kuna watu wanakuja na juzi mbalimbali za namna ya kutengeneza mkaa mbadala. Baada ya kutegemea miti ambayo sasa itaenda kusaidia kwenye ku trap zile gesi, tunategemea mkaa mbadala ambao ni uchafu ambao tunafanyaje tunauzalisha wenyewe. Kwa mimi nilikuwa naona kuna uhitaji wa kuja na tafiti ambazo hizo tafiti zitaenda kusaidia kwenye kujenga hoja ili tuje na mpango kabambe wa namna kuwa na watu ambao watakuwa ni wabunifu wabobezi kwenye masuala ya namna ya kumitigate na namna ya kuadapti mabadiliko ya tabia nchi. Ninatambua jitihada nyingi zinazofanywa na serikali hasa kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kununua ndege za kumwagilizia, kuwepo si kunyunyizia dawa ambazo ni za wadudu ambao pengine tunasema ni pengine ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kuna uhitaji wa kuwa na indigenous, tunasema uelewa wa watu wenyewe wazao wa pale, kuibua mbinu mpya za namna ya kukabiliana na namna ya kuadapti au kuendana na hali halisi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Asanteni sana. Kwa tunajua kwamba tunaelekea katika kilele cha maadhimisho katika hizi siku, maadhimisho ya siku ya mazingira na maadhimisho ya siku ya bahari. Lipo lolote ambalo limeandaliwa kwa ajili ya wananchi?
Na kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna maonyesho kwa ajili ya watu ambao wamekuja na bunifu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuonyesha nini ambacho wanafanya kwenye mazingira ambayo yatafanyika Mbagala pale Zakhem. Ni mkoa mzima watu wanaomba wafike pale kwa ajili ya kuonyesha kile walichonacho, lakini pia kwenda kujifunza kama wananchi, lakini pia kujifunza na hasa hususan sisi watu ambao tunafanya tafiti tunapaswa tuwe pale ili tuweze kuona watu wanafanya nini kwenye harakati na jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kuna kiingilio Mr. Baraka?
Hapana, ni bure tu. Na kwa sababu nimesema ni Zakhem, nahisi mnaweza kuelewa ni uwanja ambao uko wazi kabisa.
Sawa kabisa.